J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne.
Klabu ya Yanga iliandika barua rasmi ya kuomba mchezo wao wa nusu fainali ya kombe la Azam uliotakiwa kuchezwa Mei 7 usogezwe mbele na shirikisho la mpira Tanzania TFF, na tayari imewekwa rasmi kuchezwa tarehe 21 Mei 2023 kwa lengo la kupisha maandalizi ya mchezo dhidi ya Marumo Gallants kutoka nchini South Africa. Jumatano ya wiki hii ilikuwa na mechi ya ugenini ya ligi kuu ya South Africa DStv dhidi ya Maritzburg, na mchezo huo ulimalizika kwa sare ya 2-2. Na kwa upande wa Yanga, wao walicheza mchezo wake wa ligi kuu juzi Alhamis dhidi ya Singida Big Stars ugenini, na Yanga alipata ushindi wa mabao 2-0, bao la Stephane Aziz Ki pamoja na Clement Mzize. Wakati Yanga ikiwa haina mchezo wowote kwa sasa baada ya mechi kusogezwa, Marumo Gallants kesho itakuwa na mchezo mwingine mgumu zaidi wa ligi kuu ya South Africa dhidi ya Mamelodi Sundowns. Sare ya 2-2 ambayo Marumo iliipata dhidi ya Maritzburg inawafanya wawe katika nafasi ya 14 ikiwa na pointi 29. Mchezo wao dhidi ya Mamelodi ni muhimu kwa timu zote mbili, kwani Mamelodi inayoongoza ligi ikiwa na pointi 66 inahitaji ushindi ili kujiweka sehemu nzuri, kwani nafasi ya pili ni Orlando Pirates ikiwa na pointi 50 na wote wamecheza mechi 28. Wakati huo Marumo yenyewe inaepuka kuwa kwenye hatari ya kushuka daraja, kwani tayari nafasi ya 15 ni Chippa United, timu hii ambayo anachezea Mtanzania Abdi Banda huko nchini South Africa ikiwa na pointi 29, na huku nafasi ya mwisho Maritzburg ikiwa na pointi 26. Na kocha mkuu wa Marumo Gallants Dean Kerr amesema mechi zote ni muhimu kwao na kila mechi ina falsafa yake. Kerr alisema kwamba kweli tuna mechi ngumu mbili kabla ya kukutana na Yanga, lakini hilo sio baya kwetu kwa sababu tunatakiwa kucheza vizuri. Na Kerr amesema kwamba na kusema mechi za ligi na nusu fainali ya CAF ni vitu viwili tofauti. Matumaini yangu nakuja Tanzania na kucheza mchezo mzuri na hukuwahi kutokea. Yanga na Marumo zitacheza mchezo wao wa kwanza hapa nchini Mei 10 na kisha watarudiana nchini South Africa ikifika Mei 17. Mtazamaji, huyu ndio mpinzani wa Dar es Salaam Young Africa katika tiketi ya kuitafuta fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Cha kushangaza tu kitu ambacho kijui kwamba Marumo Gallants yuko katika nafasi 2 kutoka mwisho, akiwa nafasi ya 15, 14 kwa hivi sasa. 15 anashika Chippa United na 16 akishika Maritzburg. Hivyo basi huyu Marumo Gallants ana mchezo kibarua kizito kabisa kwa kukutana na vijana wa kocha Rhulani Mokwena kina Peter Shalulile kwa ajili ya kupata pointi 3 ili kujinasua kushuka daraja ili walau acheze playoff. Lakini cha kushangaza ambacho kila mtu anashangazwa hivi sasa, huyu huyu Marumo Gallants ambaye anashika mkia huku nyuma katika ligi ya South Africa DStv, lakini ndo huyu huyu alomfunga Pyramid kutoka kule Misri, na hivi sasa anaitafuta tiketi ya kwenda fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Usisahau timu nyingine ukiacha Marumo ni pamoja na USM Alger pamoja na ASEC Mimosas, timu ambayo ametoka Stephane Aziz Ki ambaye ndo mchezaji pendwa na mchezaji hatari sana katika klabu ya Dar es Salaam Young Africa. Hivi imagine tu Yanga anakwenda fainali, anakwenda kukutana na ASEC Mimosas, timu ambazo zina kariba sawa, wote wanapenda kutumia viungo na wote wanapenda kumiliki mpira. Unadhani itakuwaje? Na je, vipi ikitokea Yanga akiandika historia ya kushinda au kupata kombe hili la shirikisho barani Afrika na kuleta hapa nyumbani Tanzania? Wao unafikiri hiyo siku itakuwaje, mtazamaji? Mimi na wewe hatujui, lakini kikubwa macho na masikio ya Watanzania wote na wana Afrika Mashariki ni kuhakikisha kwamba Yanga inakwenda fainali kutoka nusu fainali ili kuiwakilisha Afrika Mashariki pamoja na kati. Maana yake Yanga inawakilisha Afrika Mashariki, nchi zote za Afrika Mashariki, Tanzania, Kenya, Uganda, Somalia pamoja na Kongo, na huku ASEC Mimosas wakiwakilisha Afrika Magharibi, yani Nigeria, Gabon, Chad na nchi kama hizo. Pia USM Alger wao Wanaiwakilisha Afrika Magharibi, lakini kwa upande wa Waarabu, Misri, Morocco, Algeria na nchi kama hizo, na huku Marumo Gallants yeye akiwakilisha Afrika ya Kusini, yani South Africa yenyewe, Switzerland na nchi kama hizo. Hivyo basi mtazamaji, macho na masikio na maombi ya Watanzania wote kwa hivi sasa ni kuwaombea Yanga wafuzu mchezo huu wa nusu fainali kwenda fainali. Fiston Mayele akiwa na mabao 5 kimiani kwa sasa hivi, moja kati ya washindani au wafungaji bora kabisa katika ligi kuu ya soka Tanzania bara akiwa na mabao 16, na huku kuna Chivavanga Chivero ambaye huyu pia ni mfungaji wa Marumo Gallants akiwa na mabao 5. Hivyo basi Watanzania, kama Yanga anaanzia nyumbani, kuna kibarua kikubwa cha kukifanya. Myaudi Poison Kani ndo huyu ambaye anasababisha video mnato kama hizo unavyoziona. Naitwa Furaha Mimosa, tukutane tena nyakati nyingine.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Tuna walimu wenye weledi wanaofundisha masomo yote kwa lugha zote. Elimu ya michezo mbalimbali pia inapatikana. Tunamjenga mwanafunzi kwenye masomo ya ziada ili kumpa ujuzi wa kujiajiri. Tupigie simu namba 0754210812 na 0715210812 au tembelea tovuti ya www.sullivanprovostschools.ac.tz.